Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha al-mushrikuna ba'd. Watukufu wapenzi wa chaneli ya Imamu Mohamed Malina, leo pia nakuleteeni mada muhimu kabisa, mada muhimu kabisa kwamba dua hii ni maalumu kwa ajili ya watu ambao wanakosa hisia katika tendo la ndoa, hasa wanawake. Wanakosa hisia ya tendo la ndoa. Leo nimewaleteni dawa suluhisho. Watu wengine tukifundisha mambo haya wanachukulia mzaa mzaa, wengine wanafanya challenge, hii umepata wapi, hivi na hivi na hivi, umenukua hadithi gani, hivi na hivi na hivi, mpaka wanashangaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khudhu min alqur'ani ma shita limashita, itumie, ichukue Qur'ani kwa Qur'ani yoyote kwa chochote ambacho unachotaka au kwa lolote unalotaka. Qur'ani itumike bana. Sasa ukatafuta kila kitu ukiona, lakini alhamdulillah tunashukuru watu wameona, watu wamefanya na watu wamefaidika sana. Nimefundisha dua ya kufungua mdomo, midomo inarogwa, watu wamepata faida na wamerejesha mrejesho. Na ukitaka kujua hilo, niingia kwenye comments, utaona kabisa namna gani watu wamepata faida. Nimefundisha dua ya kufungua makalio, watu wamefanya, yamefunguka. Nimefundisha dua ya kufungua mikono, mikono pia inarogwa, watu wamefanya na wameona kwamba kweli kabisa kumbe tunaishi aliyokuwa sisi ni wagonjwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo pia nakuleteni mada ambayo imesema kwamba hii dua ni maalum, dua hii ni maalum kwa wale ambao wanakosa hisia ya tendo la ndoa. Kwanza dalili zake, unakosaje hisia za tendo la ndoa? Unaikosa hisia za tendo la ndoa ni yule ambaye atakuwa na dalili fulani ya mapaja kuwa yanatetemeka. Mapaja yanatetemeka. Baada ya mapaja kutetemeka, utakuwa unahisi kama unachomwa kitu katika, kama sindano inakuchoma sehemu za siri. Wewe mwanamke, kama una hisia za kuhisi kwamba kuna kitu kinakuchoma katika sehemu zako za siri kama sindano mara moja moja cha cha cha, hiyo ni dalili ya mtu ambaye lazima utakosa hisia katika tendo la ndoa. Na nakupeni suluhisho sasa leo. Hizo ndio dalili. Na tumbo la chini kuwa linauma ukienda katika siku zako, na kitu kuwa kinahama, leo kipo upande wa kushoto tumboni, tumbo la chini, leo kipo upande wa kulia, dalili ya mtu ambaye lazima atakosa hisia katika tendo la ndoa. Allah amewaumba nyinyi akina mama, nyinyi ndio ambao mnatuzaa sisi. Hawezi katika mfumo wako wa uzazi, hawezi kuweka dosari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ni fundi bwana, yeye ndiye amekadiria namna gani mtoto atakaa tumboni, namna gani mtoto atatoka. Lakini ili umpate mtoto lazima upate hisia katika tendo la ndoa. Wengi mnakosa hisia, ndio maana hata wakati mwingine uzazi unachelewa sana. Mwanamume anaweza kukupa uzazi, lakini wewe mwanamke kwa sababu huna hisia, uzazi unakuwa ni shida sana. Kwa hiyo nimeona nilete faida hii kwa wanawake, lakini pia katika mada nyingine tutaleta kwa ajili ya wanaume. Kwa hiyo wewe ambaye una shida, wewe mama ambaye una shida katika hisia, hizo ni miongoni mwa dalili ambazo nimezisema kwamba mapaja yatakuwa yanatetemeka, tena sehemu za siri utakuwa kama unachoma sindano, alafu kiuno huku pia kitakuwa kinauma sana. Wakati mwingine kinakuwa kizito kama umebeba mzigo. Hiyo ni dalili ya, huyu ni dalili ya mtu mwenye jini, lakini jini huyo anaondoshwa kwa utukufu wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah mwenyewe amesema fa idha qara'ta al-Qur'ani ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Utakapoisoma Qur'ani, Allah anasema mwenyewe atajalia baina yako na baina ya wale washirikina, wale waliokufuru hijaban mastura. Allah ataweka kizuizi cha stara. Kwa hiyo Qur'ani isomwe na kwa idhini ya Allah inaondosha matatizo. Wewe mwanamke ambaye una shida hiyo, Nakupa faida leo, na unashika sehemu zako za siri, unamshika huyo Khadija, kama ni Khadija, kama ni Fatuma, kama ni nani, ya majina yenu, natumia lugha ya nidhamu. Unamshika huyo jina lako, ukishamshika jina lako, mkono mwingine unaweka kiunoni chini kabisa, chini ya kiuno chako, alafu unasoma Ayatul Kursi. Soma Ayatul Kursi 21, wallahi ladhimu hiyo hali itaondoka, hali itaondoka kabisa. Na ukadumu hivyo kwamba hata kabla ya kulala lazima unasoma kwa nia ya kuhakikisha kwamba unapata hisia ya tendo la ndoa. Lakini kwa wale ambao mna ndoa zenu za halali, sio wale ambao wanarukaruka, wale wazinifu, au sitoi kwa faida kwa ajili yao, na wala hawezi kufanikiwa hata wakiitumia Qur'ani. Qur'ani inatumika na inaleta faida kwa mtu ambaye yuko katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukishika sehemu yako hiyo, alafu ukashika na kiuno, ukasoma Ayatul Kursi 21, ikawa ndio desturi yako kwamba kabla ya kulala unasoma Ayatul Kursi 21, huko umemshika huyo Khadija, au umemshika huyo nani Fatuma, au umemshika huyo Dhulfa, au vivi majina yako, unashika jina lako, kisha jina lako, alafu unasoma hiyo Ayatul Kursi 21 kwa idhini ya Allah, hiyo tatizo litaondoka kabisa. Na wale ambao wana shida ya jini mahaba, mnapoteza muda tu. Jini mahaba unamfukuza kwa kusoma, kwa kufanya hivyo hivyo taratibu niliokupa, nakwambia utakuja utaandika mwenyewe kwenye comment, andika, yani atakimbia na hatorudi tena. Otherwise labda awe amefungwa, akiwa ni amefungwa, ni uchawi umefungwa, huo ndio unaweza ukatafuta watu wa kusaidia kukufungua, vinafunguka tu, vinaisha kabisa biidhnillah. Lakini angalau ukiwa unadumu kusoma hiyo kabla ya kulala, wallahi lazima utapata hisia za tendo la ndoa. Almuradi utie nia, unatia nia na uwe na yaqini kwamba Allah hawezi kuangusha. Al-Qur'an huwa al-kalamu Allah, na uthibitishe kabisa kwamba Qur'ani huwa ni maneno ya Allah, ni maneno ya Allah ambayo Allah mwenyewe kwa utukufu wake hayawezi akashindwa na kiumbe wa aina yoyote. Kwa hiyo wengi wanakuwa wamerogwa, unakuwa ni uchawi, hasa wale nasema kila siku wanawake warembo warembo wanarogwa wangali bado wadogo, anafungwa lakini kila akiolewa unaona anachika. Na ndio utaona wanawake wengi warembo warembo ndio wanahangaika, wanafanya kazi za mabaa, wameachika kwenye nyumba, lakini wameachika kwa sababu walirogwa bado wangali nyumbani wadogo wadogo, wakafungwa hivyo, na hapati hisia kwenye tendo la ndoa. Yeye anakuwa mkali wakati wa tendo la ndoa, anakuwa mkali akiwa hayupo kitandani, anakuwa anamfurahia mmewe. Mumewe akija tu ili waingie katika mchezo wenyewe, unaona anakuwa mkali bila sababu. Atapiga Pepsi, atapiga nini, atapiga nini, atapiga ni vurugu vurugu nyingi, lakini asubuhi anajiuliza kwa nini anafanya hivyo na hapati jibu kwa nini anafanya hivyo. Inakupeni suluhisho leo, itumieni Ayatul Kursi, someni Ayatul Kursi 21 kabla ya kulala, wallahi ladhim mwili wako utakaa sawa na mumeo utamhitajia na mambo yatakwenda vizuri na mtoto utapata bila tabu ya aina yote. Kwa ndugu zangu, na nakupeni faida hii, wale wanaozingatia wanafaidi, wanapata faida, wale ambao wasiozingatia basi ndio hivyo wanakalia ubishi na ubishi hautowasaidia lolote. Kwa ndugu zangu, nakuombeni sana sana sana, fanyeni hivi nyinyi ambao mna kesi ya kukosa hisia katika tendo la ndoa, lakini wengine mmefungwa pia ni uchawi. Huo ni uchawi, wamekufunga hivyo ili kusudi usiperform kwenye tendo la ndoa. Lakini pia tumia hiyo hiyo, hata kama ni uchawi, wallahi lazima utakuwa unaondoka mdogo mdogo, unaondoka unaondoka, baadaye utaweza ukaisha kabisa. Ukiona umefanya haiwezekani, watafute matabibu ambao kwa kisheria wanakufungua tu mdudu, anaisha kwenye mwili, dawa zinabatilika hizo mara moja kwa Qur'an tu bila dawa, Qur'an tu bila dawa, na utakaa sawa. Haiwezekani wewe mwanaume unampenda wakati hayupo, akibisha hodi tu unakuwa mkali. Wengi wako hivyo, wale ambao wanakosa hisia ya tendo la ndoa, lakini huu ni uchawi, ima ni majini hawa, majini wachawi hawa wamefungwa kwenye mwili, ima ni jini tu amekupenda amefungwa kwenye mwili wako, basi anakuwa anakufanyia vitimbi vya sampuli hiyo. Kwa hiyo nakuombeni tumieni sana hii, mimi nakupeni faida bure hii, bure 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 bure. Tumieni kama wenzenu ambao nimewafundisha wakatumia na wame baadhi ya dua na wamefaidi, na anaangalieni kwenye comments mtaona kabisa watu wana appreciate kwamba shekhe, tumefanikiwa katika dua zako. Wana wengi wananiombea dua, na mimi nahitaji niombewe dua tu, wala sihitaji kitu kingine. Niombeeni tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anipe mwisho mwema. Wengi wananiombea maisha marefu, niombeeni mwisho mwema. Na tunakuombeni na tunamuomba Allah, nakuombeni kumsubscribe channel yetu hii kwa nia ya kutusupport pia, lakini pia comments zenu andikeni. Wa ma alaina ila albalagh wal mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.